Atatufikisha. Wengine tusingekuwa tulivyo bila mkono wa Mungu. Aliyetufikisha hapa atatufikisha tuendako. Hatuna shaka na Mungu aliyetutoa mbali, hawezi kushindwa kutufikisha tuendako. Tumaini la wengi, kimbilio la wengi, kila aliyemkimbilia amekuwa salama. Kiongozi mwema wa safari tuliyo nayo, tukipotea njia, yeye ni mchungaji mwema. Tunatiwa moyo na wana Israeli, walipoikosa njia, Mungu alifanya njia. Tunatiwa moyo na mtu wa Mungu Danieli, ndani ya tundu la simba Mungu akamuokoa. Tunatiwa nguvu na mtu wa Mungu Eliya, katikati ya miungu alishusha moto. Tunatiwa nguvu na mtu wa Mungu Joshua, alisimamisha jua, jua likasimama. Imani yetu si bure, maombi yetu si bure. Saa imetimia ya Mungu kujitukuza. Kona zote za nchi zitasikia habari, na kila goti litapigwa mbele zake. Tumemwamini Mungu kwa mambo yaliyo makuu, lazima atende na dunia itambue. Imani tutailinda, kamwe hatutaiacha. Ndani ya imani yote yanawezekana. Sina shaka na Mungu aliyetenda kwa wengi, kamwe hawezi shindwa kutenda kwetu. Yeye ni mwanzo na mwisho, hakuna wa kumpinga. Atabaki kuinuliwa
Nitie nguvu, nimalize mwendo salama.
Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama.
Yesu, Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Tembea nami Jehova.
Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama.
Yesu we, nitie nguvu Baba, nimalize mwendo salama.
Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama.
Yeah, Baba, Mungu wangu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama.
Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama.
Nilikotoka ni mbali, niendako karibu kufika, nimalize mwendo wangu salama. Hey, hey.
Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama.
Yesu, nimalize mwendo salama. Yesu we,
Pigana nao wanaopigana nami, nitie nguvu ninapoishiwa nguvu.
Baba, adui na watesi,
Adui zangu wakitaka kupigana nami, njia yao iwe giza na utelezi.
oh, Baba,
Mwovu mimi akinijia, maisha yangu yafiche ubavuni mwako.
maisha yangu yafiche kwako. Hey, yeah.
Pigana nao wanaopigana nami, nitie nguvu ninapoishiwa nguvu.
Nitie nguvu Masia, adui na watesi
Adui zangu wakitaka kupigana nami, njia yao iwe giza na utelezi.
oh, wovu naye,
Mwovu mimi akinijia, maisha yangu yafiche ubavuni mwako.
maisha yangu yafiche kwako Masia. Hey, yeah. Wengine walipochoka safarini, hakuwepo wa kuwatia nguvu, wakakata tamaa. Yesu we, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Wengine walipojeruhiwa, hakuwepo wa kuwafunga jeraha, wakafa njiani. Yesu we, nifunge jeraha nikijeruhiwa, nimalize mwendo salama. Wengine walipojaribiwa, walishindwa stahimili, wakarudi nyuma. Yesu we, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Na mimi nimetoka mbali, nimepanda milima, nimeluka makorongo, nimekanyaga miba, nimekwepa mishale mingi, lakini bado sijafika. Yesu we, nitie nguvu. Yesu we, nishike mkono. Yesu we, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Haleluya. Ndugu yangu, nataka niseme nawe, Wapo wengi walianza kwa roho, lakini wakajikuta wanamaliza kwa mwili.
Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama.
Ni vema ukianza kwa roho, malize kwa roho. Mungu hana haja na mwanzo wako mzuri.
Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama.
Mungu anataka kuona mwisho wako mzuri. Unamalizaje? Anza na Bwana, endelea na Bwana, maliza na Bwana.
Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama.
Oh, upitapo kwenye magumu, sema Yesu nishike mkono nimalize mwendo salama.
Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama.
Haleluya. Usikate tamaa, tegemee Yesu katika maisha yako. Ye Baba, ye Mungu wangu, nitie nguvu nimalize mwendo salama.
Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama.
Ye Baba, ye Jehova, nitie nguvu nimalize mwendo salama. Hey, hey.
Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama.
Yesu, nimalize mwendo salama. Peke yangu siwezi, na kutegemea Baba, nitie nguvu malize mwendo salama. Hey Baba Yesu,
Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama.
hey Baba.
Fama yukadhibuka ba'du biddin alaysa Allahu biahkamil hakimin.
Alaysa Allahu biahkamil hakimin.
Hapa ndipo tuko Mount Turi, watini wa Zaituni wa Turi Sinina. Hapa tuko katikati ya nusu ya mlima wa Sinina alipopanda Nabii Musa alayhi salatu wassalam, alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo ndugu zangu Tanzania Muslim and non-Muslim please, hapa ndipo penyewe watini. Mungu aliapia watini wa Zaituni, Waturi Sinina, anauapia mlima wa Sinai. Ndio huu hapa tulipo saa 8 za usiku saizi tuko katika mlima wa Sinai, Waturi Sinina. Maha Allahu Akbar. Inabidi tufanye utafiti kwa nini Mungu aliapia mlima huu, aliapia Waturi Sinina kwa nini? Alhamdulillah, hadha min fadli rabbi liyabluwani ashkuru am akfuru faman shakara falinafsihi waman kafara.
Bado tunaendelea kumshukuru na kumtukuza Mungu kwa ajili ya neema hii kubwa ametuwezesha kukanyaga mahali hapa, tukiwa pia bado tuna safari ndefu mpaka tukanyage nchi ya ahadi. Ni rai yangu na wito wangu kwa Watanzania, kwa watu wengine wote ambao watapata neema hii ya kuangalia hiki kipindi, kwamba bado ninawakaribisha sana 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 Kinyago Travel and Tours kwa ajili ya kujumuika pamoja kwa ajili ya safari hii. Siwezi kusema ni biashara 100%, japo inanipa riziki ya kuendelea kuwepo mjini. Ni huduma. Unajua kila ulipokaa kwenye kiti unatakiwa umuulize Mungu unahitaji nikutumikie kwa namna gani hapa nilipo. Kwa naamini nafanya huduma kama alivyo mchungaji anachunga kondoo kanisani. Kama nimeweza kumfikisha mtu mahali ambapo aliota siku zote kufika, na mtu wa imani na mtu ambaye anamtafuta Mungu, kwa Mungu naamini nina thawabu yangu. Kwa hiyo ninawaomba sana, ninawahamasisha tujitahidi sana sana sana. Unaweza ukapanga hata kwa ajili ya mwaka kesho kutwa. Hawa wazungu tunakutana nao hawajatoa hii pesa siku moja, wameanza kudunduliza kidogo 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 kidogo. Tuweke utamaduni wa kusave, then baadaye unapata kitu kwa ajili ya kufanya hii safari ya imani. Mimi naita safari ya imani kwa sababu ni safari tuliyopita sawa na wana wa Israeli. Lakini kikubwa mimi pekee nilichojifunza kutokea tumetoka Egypt, maana tumekuja kwa basi kwa njia ya barabara, tumepita Suez Kanali chini ya huo ya maji. Tumeona ile bahari ya Sham na mpaka tumefika hapa Sinai. Ni kwamba Mungu alitaka tu kuonyesha ukuu wake kwa wana wa Israeli kuwapitisha hapa jangwani kwa miaka 40, kwa sababu tumeona tumepita sisi tumefika hapa chini ya masaa 7. Hivyo wanasema utukufu wa Mungu ni wa kuficha jambo. Katika kila njia ambayo unaona ni ndefu na nzito, huenda utaka yeye kujitwalia utukufu na kujitukuza kupitia hiyo. Maana kama wangepita kwa masaa 7 wasingekula ile mana, wala sisi tusingekuwa inspired kwamba wana wa Israeli walifanya kitu kwa ajili ya kanisa. Na ibariki Israeli, na itakia amani Yerusalemu siku zote za maisha yangu. Kama nilivyoamriwa kwamba nikiibariki Israeli nitabarikiwa, na nikitakia amani Yerusalemu nami Mungu atanipa amani. Jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Hey, Baba, asante Baba, asante Baba, oh, oh, asante Baba, oh, asante Baba, asante Baba. Nimeona vyema nikushukuru, uliyoyatenda kwangu ni makuu. Umenilinda, umenipigania, ninashukuru kwa neema yako. Nikikumbuka ulikonitoa, nikikumbuka njia niliyopita, na kushukuru Baba, ulinisaidia mimi. Asante, asante sana Baba, ulinipitisha mimi kati ya dubu na simba, maisha yangu yakawa salama. Ni neema iliyoje Mungu kunisaidia mimi. Ninakuja kwako na kukushukuru Baba. Asante, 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 asante Baba, asante Baba, asante Baba, asante Baba, asante Baba, asante Baba, asante Jehova,
Unajibu maombi, unajibu maombi, nakuamini Bwana. Unajibu maombi, unajibu maombi, Jehova, unajibu maombi, nakuamini Bwana. Unajibu maombi, unajibu maombi, tukuombapo, unajibu maombi, unajibu maombi, nakuamini Bwana. Hezekia alipougua, alikulilia ukamsikia, ukamponya na kumwongezea miaka, maana unajibu maombi. Nami leo nakuita Baba, usinifiche uso wako, wagange waliokata tamaa, maana wewe mwaminifu. Haleluya. Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, tukuomba unajibu maombi, nakuamini Bwana. Wewe mwaminifu, unajibu maombi, miaka yote na milele,
Unajibu maombi, unajibu maombi, nakuamini Bwana.
unajibu maombi yetu. Ninakuamini Baba,
Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, nakuamini Bwana.
nachagua kukuamini wewe, unajibu maombi, nakuamini, unajibu maombi,
Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, nakuamini Bwana.
unajibu maombi yangu, unajibu maombi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yeah.
Umesema ikiwa watu wako tulioitwa kwa jina lako tutajinyenyekesha na kuomba na kukutafuta uso wako na kuziacha njia zetu mbaya, utasikia toka mbinguni juu na kutusamehe maovu yetu na kuiponya nchi yetu.
Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, nakuamini Bwana.
Unajibu na kuamini tu.
Jehova Mungu,
Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, nakuamini Bwana.
ninajua kwamba unajibu maombi ya watu wako wanaokuomba kila siku. Haijalishi inachukua muda gani, lakini unajibu tu. Mwangalie binti yule anaenda akisikitika, anasema mimi nitaolewa lini?
Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, nakuamini Bwana.
Mpe mume anayetoka kwako. Na yule kijana wa kiume anayetaka mke mwema anatoka kwako, utampatia kwa wakati wako, e Yehova.
Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, nakuamini Bwana.
Wapo wengine wanahitaji fedha na wengine wanayo mahitaji mbalimbali katika maisha yao. E Mungu, kutana na mahitaji yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Nakuabudu Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Yesu nakuja kwako, niongozwe nawe, pokea roho yangu, niwe wako kweli, niwe mawani mwako, ili nifanane nawe, we tegemeo langu, wala sina mwingine. Nifundishe kupenda na mapenzi yako, nifundishe kukuamini, niwe hemani mwako. Nifundishe kupenda na mapenzi yako, nifundishe kukuamini, niwe hemani mwako. Mimi ni mpotevu, nilikuwa mbali, sikuwa na tumaini, nilikuwa mwovu. Sasa Bwana narudi, naja kama nilivyo, naomba unipokee niwe wako Bwana. Nifundishe kupenda na mapenzi yako, nifundishe kukuamini, niwe hemani mwako. Nifundishe kupenda na mapenzi yako, nifundishe kukuamini, niwe hemani mwako. Bwana wewe ni pendo, hata kwa wenye dhambi. Hilo ndilo tumaini langu mimi mwovu. Sasa naja nilivyo, naomba nirehemu, naamini waweza nitakasa Mwokozi. Nifundishe kupenda na mapenzi yako, nifundishe kukuamini, niwe hemani mwako. Nifundishe kupenda na mapenzi yako,